Hapa amepita Yesu na kukawa kuna mti, na Zakayo akajua wakati wangu wa wokovu umefika, wakati wangu wa kubadilishiwa hali hii umefika, wakati wangu wa kujiliwa na Bwana wangu umefika, ili maisha yangu yakabadilike. Ninachotaka ni kufanya nini? Kwa sababu nikimfuata Yesu sitamfikia, nitapanda juu ya mti. Kapanda juu na ninafurahia kwa sababu Yesu alimuona. Yesu alivutwa. Yesu alivutwa na ile kitendo ambacho Zakayo alifanya. Ni kitu gani ungependa leo Yesu akaweze kukutetea, akaweze kukufanyia mpendwa? Si ukainue imani kama Zakayo. Usiangalie ufupi, usiangalie watu watasema nini, usiangalie ufupi wako, usiangalie hali hizi ambazo zinakutatiza. Can you just inua imani mbele za Bwana wakati huu na uone Kristo akiangalia kitendo ambacho umekitenda. Wakati mwingine mpendwa, inahitajika tunaingia katika hali ya extra mile. Unapojua sasa wakati wa kujiliwa kwangu unafika na unahimizika ndani ya moyo wangu, ni wakati sasa, kwa sababu hali hii imenikalia sana. Sasa inahitajika nikatoe dhabihu, nikasimamishe dhabihu kwa sababu ya kitendo hiki, ili Yesu akaweze kuja kwangu, kwa sababu namtamani Yesu akaingie katika nyumba yangu kama Zakayo, akalete wokovu kwa nyumba yangu kama Zakayo. Kwa hivyo kuna wakati una feel ndani ya spirit ya kwamba huu ni wakati wa ujio wangu, huu ni wakati wa kubadilishiwa maisha na Mungu, huu ni wakati ambao Yesu anataka kutenda mabadiliko, kufanya mabadiliko ndani ya maisha yangu. Kwa nini usiinue imani hata kiwango cha juu zaidi, uende mbele za Bwana na dhabihu, ukamtolee Bwana dhabihu, ukapande juu ya mti, ukamwambia Bwana, nimetoa dhabihu hii kwa sababu ya kitendo hiki, kwa sababu ya jambo hili ambalo nataka ukanitendee. Rĩtwa la Jehova ngĩrĩrogocwo. Mtu ambaye hakushughulika watu wataongea nini. Unajua tunaongea vitu mingi, tunakosa kuangalia hali zetu, tunaangalia watu wataongea nini, tunaangalia watu watasema nini. Mtu huyu hakutaka kujua watu watasema nini. Alichokuwa na haja nacho ni Yesu amuone. Usidhani Yesu hakujua Lazaro alikuwa na shida. Usidhani Yesu hakujua Lazaro alikuwa anamtafuta. Lakini Yesu alingoja achukue imani katika kiwango kingine. Usidhani Yesu haangalii shida ambayo uko nayo. Anajua uko na matatizo. Anajua kuna hali fulani ambayo inakutatiza. Anajua uko na hali fulani ambayo unaipitia. Lakini anakungojea ukaamini. Maandiko anasema katika kile kitabu cha Yakobo, nayapenda sana, Yakobo 1 mstari wa 6, amwendeaye Bwana lazima aamini ndani ya moyo wake ya kwamba yupo. Na kwa hiyo unainua imani katika maisha yako, unainua imani na unajua ya kwamba tatizo hili nikilipelekea Bwana.